Wakati mwingi lazima tukumbuke katika maisha yako mengi na matamanio yetu yaliyo mengi, lakini kila wakati tukumbuke yako mambo matano muhimu yanayoweza kutufanya sisi tuweze kuendelea. Mambo hayo, jambo moja kubwa la kwanza ni kumweka Mungu mbele katika maisha yetu, lakini jambo la pili ni kuendelea kumtumaini yeye Mungu katika kila kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu yeye ndiye hutupa maarifa, akili, fahamu na uwezo wa kushinda yale tuyatakayo kushinda. Lakini jambo la tatu, lazima tutie bidii, nguvu na jitihada kufanya yale ambayo Mungu ametupa kufanya. Kama wewe ni mkulima, basi tia bidii kwenye kazi yako ya kulima. Kama wewe ni mtu unayefinyanga, basi tia nguvu kwenye kufinyanga kwako. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi ukifundisha wengine, yani mwalimu, mkufunzi, basi weka nguvu katika kufundisha, na utaona baraka za Mungu, na hapo Mungu atakufanikisha. Na nguzo ingine ya nne ya mafanikio yako ni kupenda wengine na kumpenda Mungu. Unapopenda wengine na kumpenda Mungu, utaona baraka nyingi na milango mingi ya heri inafunguliwa kwako, kwa sababu kila wakati wale unaowapenda wanakuja kwako, wanakuletea habari mbalimbali ambazo wewe usingezipata hizo habari ikiwa ulikuwa tu peke yako, lakini kwa sababu uliwapenda nao wakaja kwako. Waswahili au Waingereza wana msemo, wanasema love begets love. Kwa maana upendo uzaa upendo. Ukiwapenda watu watakupenda wewe, wakikupenda watakupa vyako, nawe utawapa vyako, na wao watakupa vyao, na hivyo utaendelea kubarikiwa kila wakati. Kwa hiyo unapoonyesha upendo wa dhati kwa watu na zaidi kwa Mungu, unapata baraka mara zaidi, mara mbili zaidi, kwa sababu Mungu anashusha baraka kwako, kwani Mungu ni pendo, na watu wanazidi kukupenda wewe kwa sababu wewe unawapenda. Na nguzo ya tano, ndugu msikilizaji, ni hii ya kwamba kila wakati jaribu kujipa nafasi ya utulivu na tafakari kabla hujafanya kitu chochote ambacho unataka kufanya. Yaani kila wakati nasema plans, prepare, performance. Na unapopanga vyovyote vile unaweza kufanya. Usipopanga, yani usipotulia ukakaa chini ukapiga mahesabu, huwezi kufanya kitu chenye manufaa. Kwa hiyo ni muhimu unapoendelea kusikiza, unapoendelea kupanga mambo yako, lazima upate muda wa utulivu, kwani hata mahali pengine kwenye maandiko yanasema hesabu kwanza gharama. Asante sana kunisikiliza kutokea hapa katika mlima wa Napoleon, jiji la Kigali, Rwanda. Mungu akubariki. Asante sana.